Tunachofanya ni huduma za afya. Ukiwa hapa, ukiugua, tutahitaji tukuone kucheza mpira, kufanya shughuli, tuimarishe kituo cha afya. Tulileta milioni 400. Mheshimiwa Kakoso alituambia tunahitaji kituo cha afya pale. Tukajiuliza uliza, tukasema Mheshimiwa Kakoso kasema, jamani, naomba fedha nikajenge kituo cha afya pale. Kituo cha afya kipo, lakini hakina sifa ya kituo cha afya. Tukampa milioni 400. Amezileta hapa mwaka 2018 mwishoni 19. Leo nimekuja kuona ile pesa imefanya kazi yake. Nimeona theater, nimeenda kuona x-ray room.
Huduma ilivyokuwa awali kabla Mheshimiwa Rais hajaleta hela, tulikuwa kina mama hasa tunahangaika. Kina mama kwanza tulikuwa hatuna theater, x-ray tulikuwa hatuna, pia tulikuwa hatuna sehemu ya kujifungulia. Lakini mara baada ya rais kutuletea pesa tukajenga, wananchi wakajitolea, tumekuwa na theater. Wakina mama wakipata ujauzito pale inaposhindikana, hakuna haja ya kuwapeleka tena Mpanda, tunapasuliwa hapa hapa. Kwa hiyo sasa hivi hamna shida tena. Sehemu ambayo tunajifungulia ni nzuri, tena ni nzuri zaidi. Kwa kweli tunashukuru serikali ya Tanzania iko vizuri.
Wakati Samia hajatuletea hospitali huduma hizi kulikuwa na tabu sana ukweli, hasa upande wa kina mama mpaka kujifungua, kupata msaada mama kutoka hapa kwenda mpaka Mpanda kujifungua, wengi walifia njiani. Cha pili, wakati msaada huu haujaja wa rais wetu Samia, ukija hapa kwamba unakuja kutafuta huduma, ukweli dawa zilikuwa hakuna. Wagonjwa walikuwa wanakuja ili kupata huduma, waganga wenyewe walikuwa hamna kabisa. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Samia alivyotuletea hospitali hii na akatuletea waganga ambao ni tayari ni wana ujuzi, ukweli vifo vimepungua na huduma zinapatikana. Ukimleta mgonjwa, yani wanamshughulikia haraka sana kulikoni kule nyuma tupokuwa. Kwa hiyo ukweli wa Mungu, kwa sasa hivi tunamshukuru sana mwenzetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu.
Nenda msimamie usalama hapa kwenu. Hebu mshiriki kuzuia wenzenu wanaokuja, hata kama unamjua ajaje kwa taratibu, toa ripoti. Hapa kuna mkuu wa makazi hapa, nenda kamwambie hapa kwetu kuna mtu kaingia, hatumjui jui. Hata kama ni ndugu yako amekuja nyumbani, huwezi kumfukuza, nenda kwa maafisa wa makazi aje amchukue yeye. Katoe taarifa kwa siri, huyu atatuharibia, na msipofanya hivyo tutaendelea kuwa hivi. Lakini lazima tushirikiane. Wito wetu ndani ya nchi hii ni kuifanya nchi hii kuendelea kuwa na historia yake ya utulivu, kuifanya nchi hii kuwa ni nchi ya amani.